Habari za muda huu tena, tuendelee na somo letu. Leo nitazungumzia kuhusiana na dalili za ugonjwa wa kisukari, viashiria kwamba wewe una ugonjwa wa kisukari. Unaweza usiende hospitali, lakini ukaanza kujipima na kujitathmini kwa changamoto unazozipitia, dalili ambazo unazipitia kila siku, ukajua kabisa probably utakuwa ni mgonjwa wa kisukari au ni mtarajiwa wa kisukari. Unatakiwa uanze kubadilisha lifestyle yako, la sivyo utaingia kwenye kundi la ugonjwa wa kisukari rasmi. Sasa hapa nitachanganya, kuna kisukari, kuna dalili ambazo ni za baadaye sana, lakini kuna dalili za mwanzo ambazo huwa zinatokea. Zile ambazo ni za kawaida sana, basi utagundua ni dalili za awali. Zile ambazo zinaonekana kuwa serious kidogo, mara nyingi zinakuja kuonekana baadaye pale ambapo ugonjwa wa kisukari unapokuwa unazidi kujijenga na kukomaa. Nitakutajia dalili 20 za ugonjwa wa kisukari. Tukianza na moja. Dalili namba moja ni kwamba unaanza kuhisi uchovu kupita kiasi. Unapokuwa na dalili za kuchoka mara kwa mara. Dalili namba 2, kukojoa mara kwa mara. Dalili namba 3 ni kunywa maji mengi. Unakuwa na kiu na unakunywa maji mengi sana. Hiyo ni dalili mojawapo kwamba una ugonjwa wa kisukari ama una hatari ya kuja kuwa mgonjwa wa kisukari. Dalili ya tatu ni kuhisi uchovu ama usingizi baada ya chakula. Hasa unapokula vyakula vya wanga, unajikuta unapata uchovu sana ama unaenda kusinzia kabisa. Lakini dalili ya sita, sasa utazipangilia mwenyewe, utakuwa na zinamba mwenyewe. Dalili nyingine ni kwamba unakuwa unakula sana, yaani unakula mara kwa mara lakini njaa haziishi. So unakuwa na njaa za mara kwa mara. Sababu ni nini? Tutakuwa tunajifunza huko mbeleni. Hapa nataka nikutajie tu. Dalili nyingine ni kupungua uzito ghafla. Unaweza kupungua uzito kwa ghafla, wengine huwa wanaongezeka. So usikariri. Lakini dalili nyingine ni kukosa usingizi. Dalili nyingine ni kuhisi kukosa nguvu. Yaani hujafanya kazi yote lakini huna nguvu, huna mood ya kufanya chochote, ni dalili mojawapo ya ugonjwa wa kisukari. Dalili nyingine, ngozi inakuwa kavu sana. Wengine wanakuwa wanapata miwasho. Hiyo ni dalili mojawapo ya ugonjwa wa kisukari. Wengine unaanza kupata maumivu kwenye misuli na viungo. Unakuwa unapata maumivu makali kweli kweli. Dalili nyingine ni ganzi kwenye mikono na miguu. Ganzi na kuchoma choma. Na dalili mojawapo kwamba umeshaanza kuathirika na sukari. Dalili nyingine ni maambukizi ya mara kwa mara. Maambukizi ya mara kwa mara. Kama ni mwanamke, UTI haziishi, fungus haziishi, yaani unapata maambukizi ya mara kwa mara. Hiyo ni dalili mojawapo kwamba una ugonjwa wa kisukari ama ni mtarajiwa wa ugonjwa wa kisukari. Kingine ni kwamba vidonda vinapona taratibu sana. Unaweza ukajikwaruza kidogo ukapata kidonda, lakini mziki wa kuhakikisha kile kidonda kinapona unakuwa ni mrefu sana. Kinakusumbua muda mrefu sana. Ni dalili mojawapo kinga ya mwili wako inashuka na sukari imeshaanza kuleta athari. Dalili mojawapo nyingine pia ni uoni hafifu. Wengi wanaanza kuona ukungu. Ni dalili mojawapo kwamba una ugonjwa wa kisukari. Nyingine ni kwamba wengine huwa wanapungua uwezo wa kusikia. Anakuwa hasikii vizuri, lakini wengine wanapata memory loss, wanapoteza kumbukumbu. Kwa hiyo ukiona dalili kama hizo pia ni ishara mojawapo kwamba una ugonjwa wa kisukari. Dalili mojawapo pia ni tunasema ni kukosa hamu ya tendo la ndoa, hasa kwa kina mama na wanaume. Unajikuta hamu ya tendo inakuwa hakuna kabisa. Kuna wagonjwa ambao nawasaidia, nakwambia yani hata mwenzangu akiniingilia ni kama ananiumiza, naumia tu, naumia, sina hisia, lakini pia hata ule uteute ambao unanisaidia kuweza kufanya tendo vizuri hakuna, nakuwa mkavu sana. Ni dalili mojawapo sukari imeanza kuathiri mwili wako. Kingine ni kuchefuchefu na kutapika. Kwa baadhi huwa wanapata changamoto hiyo. Kingine ni gesi ama kiungulia cha mara kwa mara. Unaweza kuanza kutafuta dawa za vidonda vya tumbo, unaweza kutafuta sijui wanafikiri una acid reflux, lakini kumbe tu mwili wako umepoteza uwezo wa kutumia sukari. Chakula unachokiingiza kinaisha kuchachushwa kwenye mfumo wa mmeng'enyo wa chakula, unaanza kupata kiungulia na gesi. Okay? Kwa hiyo hii ni dalili mojawapo kwamba unaweza kuwa na ugonjwa wa kisukari ama insulin resistance kama ambavyo tutajifunza vizuri huko mbeleni. Dalili nyingine ni Ni sukari kupanda kwenye damu. Ukienda kupima wanakuambia tayari sukari yako iko juu, iko abnormal, haiko, iko zaidi ya 7 na haujala. Umeshakula ina 15, si 12, si 10 na ngapi hizo. Okay? Kwa hiyo sukari kupanda kwenye damu. Vipimo vingine wakienda kupima pia ni maumivu ya mwili. I mean dalili nyingine, maumivu ya mwili. Kuna watu wanakuta pata maumivu, yani sio kwenye mgongo, sio kwenye kiuno, anaweza kuwa amekaa hivi lakini ukimwambia simama, yani anasimama kwa shida. Yani kwa changamoto sana. Kwa nini? Ni dalili mojawapo ya kisukari, kwamba sukari imeanza kuathiri neva, lakini imeanza kuathiri pia mishipa damu na sehemu mbalimbali za mwili wako. Dalili zingine ambazo za kwanza hatari zaidi ni matatizo ya figo. Unaweza kushangaa figo zako zinaanza kuleta shida, unaambiwa zinaanza kuwa na sumu nyingi sana. Kuna dalili nyingine nyingi, sio matatizo ya cholesterol kupanda na vitu vingine kama hivyo. Katika somo hili nilikuwa nazungumzia dalili za ugonjwa wa kisukari. Sio lazima upate zote, unaweza kupata baadhi, lakini sio lazima ukiona dalili hizi ujiseme moja kwa moja na ugonjwa wa kisukari. Nenda ukafanya uchunguzi, na inaweza isisaidie kufanya uchunguzi wa kipimo cha kawaida tu ambacho unaona watu wanajichoma ile glucometer. Kuna vipimo vikubwa vya uwezo wa mwili kutumia sukari, kuna vipimo vikubwa vya kuchunguza kama tayari una ugonjwa wa kisukari ama ni mtarajiwa wa kisukari. Nitakuja kufundisha kwenye somo la uchunguzi wa ugonjwa wa kisukari. Naamini umejifunza, naamini umeelewa dalili. Kama una ugonjwa wa kisukari, basi umeshafahamu ni changamoto zipi uko unapitia. Kama una mtu unamhudumia ama kama wewe mwenyewe umejishtukia, basi take action, nenda kaanza kufanya uchunguzi ili uanze kuchukua massive action kudhibiti tatizo hili, tuweze kurudisha maisha ya furaha. Karibu sana, naitwa Coach Samueli, mtaalamu wa tiba lishe kwa magonjwa ya mtindo wa maisha.